Hi clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata si tuko sawa, tunang'ang'ana na kazi yetu kama kawaida. Ukiangalia vizuri, bado tuko kwa ile project ambayo tulikuwa tunaendelea pale mahali panaitwa Aramula, Kisumu County pale. Ukiangalia nyumba vizuri, ndio tumeanza kupigilia mabati yetu, mabati ambayo ni ya brick tile, mabati ambayo ni engage 28, mabati ambayo iko sawa kabisa. Ukiangalia nyumba vizuri venye tumeendelea kumalizia mabati nyumba inaendelea kuisha, mabati iko sawa, mabati imelaliana, nyumba imenyooka kabisa. Na ndio maana pale tunawaambia tu nyumba ukiset vizuri hivyo ndio nyumba inatoka. Na ukiangalia mabati hauoni joint mahali popote, nyumba imelaliana kabisa, mabati zimelaliana vizuri, hata ukitafuta joint pa. Ukiangalia nyumba vizuri venye tulianza kuweka mbao zetu pale, watu walikuwa wanasema ati mbao umeweka mingi, mbao sijui unaweka mbao mingi sana, na sasa hii nyumba imetoka vizuri kabisa, wanasema nyumba iko sawa kabisa. Na ukiangalia vizuri venye tuliset hizo mbao ya 2x2, ukiangalia tu hapo vizuri kabisa venye tulianza kuset hizo mbao yetu ya truss, mbao zetu za palin, venye unaangalia hivyo venye tuliset hivyo ndio sasa inafaa uset mbao zako pale, ndio wakati tu ambapo utapiga mabati mabati zinalaliana vizuri, hakuna siku utaiona joint, na bado zinasaidia, zinazuia leakage, zinazuia mambo mingi, na ndio maana pale tunasema kazi nzuri inajiuza yenyewe. Kwa hivyo sasa, hiyo ndio mwanzo ya hiyo nyumba venye tumeanza kupiga mabati yetu. Ukiangalia tu vizuri venye nyumba iko hizo mabati pale, huoni msumari hata moja. Kwa nini? Juu nyumba tumepiga spray vizuri, hizo spray silicone tumeweka kwa kila msumari pale, ndio nyumba tu pale. Hakuna siku utasikia nyumba ya huyu client iko imeleak, ama zile zote ambao tumefanya pale, hakuna siku umeisikia pale tu mtu akisema ati ile nyumba Musa amenifanyia kuna leakage mahali, hakuna pale. Na ndio maana pale nawaambia tu roofing inatokanga kulingana na venye ile skeleton ya nyumba venye imechorwa ama venye nyumba imejichora, zile mawe venye imejengwa hiyo tangi ya chini. Kwa hivyo hiyo ndio inafanya roof ichore venye hii nyumba. Sasa hivi kwa mfano venye hii nyumba imejichora hii chini, roof yake imetoka kulingana na venye nyumba imechorwa, na ndio maana pale nakuambia tu pale sana sana nyumba huwezi linganisha nyumba na nyumba ingine. Kwa nini? Design si moja, kitu ya kwanza, na labda nyumba unaweza kuta hii nyumba ni pana sana ama unakuta iko ndogo yani. Sasa kwa hivyo ndo tunasema pale mimi na design nyumba kulingana na venye nyumba yako umejenga pale. Kwa hivyo plan hakuna siku itawahi fanana kabisa, lazima nyumba itoke kulingana na venye nyumba yako umejenga pale. Na tena ukiangalia leo ile design ambayo tumetumia kwa hii project ni tofauti sana na zile ambao sana sana huwa tunajenga. Juu mimi nasema pale nitajenga nyumba kulingana na venye wewe mwenyewe unapenda nyumba yako itoke. Huyu client ameniambia nyumba yangu nataka tu uchore uchore hiyo plan ambayo unaiona pale, na ndio maana mimi nilichora nyumba kulingana na venye aliniambia pale, na nyumba imetoka ikiwa sawa sawa kabisa. Kuna watu pale walikuwa wananiuliza pale kwa WhatsApp ama pale kwa YouTube, pale kwa TikTok, wengi wananiuliza pale, Musa, kwa nini nyumba yangu sasa nyumba yake, kwa nini nyumba yake anaziona joint mingi pale mahali mabati zimekutania? Kitu ya kwanza unafaa kufanya ukiwa fundi pale, unafaa nyumba tuseme mbao za kupika mabati, una make sure hizo mbao ambao umepiga mabati usiweke mbalimbali, uweke 370 mm, ndio wakati ambapo utapiga mabati zako pale, hizo msumari zitakuwa zimekaribiana kabisa. Kama ukiangalia tu, hebu angalia hiyo nyumba venye mimi nilichapa hizo mbao za 2x2 2 venye hizo nini hizo parallel zimeenda, yani mbao zimekaribiana vizuri kabisa. Ndio wakati ambapo ndaekelea mabati kama sasa hivi venye unaangalia nyumba venye nimeekelea mabati pale, nimeekelea pale, auoni joint eh? Auoni joint hata moja, auoni tena msumari ya hiyo mabati. Kuna watu wananiuliza pale kwa nini kwanza wakati ambapo unapigilia mabati zako pale ukiwa fundi, una make sure uko na raba ambao ni washers, na si kila washer tu. Kuna ile washer ambayo ni ya black, alafu ni round vizuri na ni nyepesi, alafu ukiekelea msumari yako pale iko tight kabisa.
Yani iko tight kabisa, yani si ile iko loose. Hiyo ikiwa loose, hiyo msumari itakuwa na leakage. Number two, lazima umake sure uko na silicone. Number three, lazima ukuwe umake sure uko na spray ya black. Kama mabati yako ni ya black, make sure uko na spray ya black. Kwa nini? Silicone inasaidia wakati ambapo utagonga ile msumari yako kwa ile mgongo ya mabati. Utagonga hiyo msumari kabla hujamalizia kabisa, ikiwa umebakisha kama tuseme half inch, unafinya silicone yako na gun, unaweka vizuri. Unaweka tu kiasi, usiweke mingi, unaweka tu kidogo, ndio sasa hiyo msumari isipate kujaa silicone mingi. Ikuwe hiyo msumari wakati ambapo utagongelea kabisa, hiyo silicone isibaki pale nje, isibe tu ile shimo peke yake ambayo ni ya yenye umetoboa na msumari yako. Alafu unasindilia vizuri na make sure hiyo msumari yako umeweka osha, unasindilia vizuri. After kusindilia, unachukua spray ya black. Hii spray ya black inasaidia kitu ya kwanza, kama kuna ka silicone ambayo itakuwa iko juu kidogo, ambayo ime flow kidogo hapo, inapiga inakuwa black ndio isipate fumbi hata kidogo. Na tena hiyo spray inasaidia hiyo msumari yako isiwahi shikwa na kutu. Juu nimeona kitambo ambapo wakati ambapo hatukuwa tuna spray hiyo msumari, kuna nyumba kadhaa ambao nimefika pale nikakuta juu hatukupiga hiyo msumari spray, inashikwa na kutu. Hiyo msumari ikishikwa na kutu inaanza kuoza, ikioza inang'oka. Na ndio sasa uzuri ya kuweka hiyo spray nimekuelezea, ndio isishikwe kutu na bado isiwie fumbi pale, isishike hiyo silicone, na silicone inasaidia nyumba isiliki na inasaidia kabisa hiyo msumari isibe hiyo shimo kabisa, ikuwe sawa. Si lazima ati ikuwe umegonga msumari vibaya ati ndio uweke silicone. Hapana, inatakikana kila msumari umake sure umeweka silicone na umake sure mabati yako umeweka mbao karibu karibu, ndio sasa hiyo nyumba ipate kutoka vizuri. Hii tu ni mwanzo ya kuwachukulia video tukiwa tumewekelea mabati. Sasa tukimaliza kabisa hiyo nyumba kila mahali, tutawaletea video hapo vizuri kabisa, muone hiyo nyumba venye itakuwa imetoka kila mahali. Tutawazungusha kabisa muone hiyo video ya hiyo nyumba, hiyo nyumba venye imetoka kila mahali. Na huyu client ameniambia hata saa hii amefurahi sana, ananiambia Musa, hey, mwenye anakujua vizuri kazi yako hafai kukupitisha kazi. Nikamuuliza ni kwa nini? Juu kazi yako iko sawa kabisa, mimi sifuatiliwi ati kwa nini hujakuja kazi, kwa umeenda wapi. Mimi na make sure nikianza kazi yako venye nimeanza project yako hivi tu, ninatoka hapo nikiwa nimemaliza kazi yako kabisa, nyumba yako kabisa. Hakuna siku tutafuatana ukinipigia simu Musa kuja kazi. Kama ukikutana mara mingi nasikia clients wengi wakilalamika wakisema, nimeita fundi amenifanyia kazi, ameenda sijui mahali yako, nyumba yangu imesimama. Mimi sina hiyo. Mimi lazima ni make sure nyumba yako nimemaliza venye tumeelewana na mambo itakuwa sawa sawa. Please, kama huja subscribe my YouTube channel, make sure umenisubscribe hapo YouTube, umake sure umenifollow hapo TikTok, umake sure umenifollow hapo FB. Tusonge mbele pamoja na ucomment na ulike, tunaongoja comment zenyu hapo na tunaongoja like zenyu hapo. Please mnishike mkono, mnipee kazi. Mimi tu nahitaji kazi, hata ukiwa wapi, ukiwa Tanzania, ukiwa popote tu mahali ulipo pale, mnipee kazi. Kazi yangu ni countrywide, kazi yangu ni popote mahali ulipo, unataka kujenga nyumba yako, useme ati sasa sina fundi wa roofing. Nimejitolea niwafikie popote mahali mlipo. Clients wangu wa diaspora nawapenda sana, clients wangu wa Kenya nawapenda sana. Kama ni jioni, uwe na jioni njema, kama ni mchana ushinde poa, kama ni asubuhi uwe na asubuhi njema na baraka za Mwenyezi Mungu, na najua Mungu atawabariki sana. Bye bye.
We were riding through the woods with our bikes. We got scared when it got darker at night, 'cause everyone was missing safety lights. So we tried to use a flashlight